Kuimarisha usalama wetu. Kwa sasa hivi tumekuwa na matokeo mengi ya uvunjaji wa amani na usalama katika wilaya yetu. Kuna matokeo mengi ya watu kupigana mapanga kwa imani za kishirikina. Vile vile kuna vitendo labda vya wizi katika maeneo mbalimbali. Lakini jingine kubwa ni kwamba vitendo vya udhalilishaji katika wilaya yetu vinaonekana kushamili. Watoto wanadhalilishwa, wanabakwa, wanalawitiwa. Juzi tu hapa, hata leo wiki nadhani haijapita, kuna mtu amemtia mimba mtoto wake aliyemzaa. Kwa kweli ni kitendo cha aibu. Sisi waungwana, sisi wa Tanzania tuna tamaduni zetu, tuna desturi zetu. Kwa hiyo nadhani haya tunayofanya si sahihi kabisa. Kwa hiyo nikuombeni ndugu wananchi, tushirikiane sote tuhakikishe kwamba maadili ya Kitanzania yanadumishwa na tunaachana na hizo tabia ya kufanya vitendo ambavyo kwa kweli vinaharibu maadili yetu na vinarejesha nyuma maendeleo yetu. Kwa sababu leo unapomfanyia kitendo cha udhalilishaji mtoto mwenzako, ina maana unamrejesha nyuma kimaendeleo. Umempa mimba mwanafunzi, ina maana hataendelea kusoma, umemrejesha nyuma. Tumeelewana wazee wangu? Kwa hivyo hayo mambo tusaidiane na jeshi la polisi kuyakomesha.
Mke wangu, unaacha kwenda kupanda mke wako, kwenda kupanda mtoto wako kweli? Wewe uko zaidi ya mbuzi akili zako. Kwa kweli nasikitisha sana. Lakini niwashukuru kwa mara nyingine kwa kuendelea kutuombea Mungu kipindi chote wakati tunapata shida, na mimi nawaombeni kwa Mungu. Lakini mwisho wa yote niwape pole sana kwa kipindi chote ambacho nilikuwa sipo. Ninaamini mipango ya Mungu huwa inaendelea kila siku, haisimami.